Kila zao la tumbo lake, kila zao la tumbo lake, nambariki, nambariki, namfungua, namtoa kwenye ardhi hiyo, namtoa kwenye laana hiyo, namtoa kwenye mateso hayo, namtoa kwenye shida, anakuwa mzima, anakuwa mzima kwa damu ya Yesu, anakuwa mzima kuanzia sasa. Namfungua dada yangu huyo, namfungua dada yangu ulimwengu wa roho, nafungua kibali chake, nafungua karama yake, nafungua ulimwengu wa roho, nafungua kwa damu ya Yesu, nafungua kwa damu ya kondoo, naingiza moto nipa na moto kama ondoka kwenye damu ya Yesu, ondoka kwenye Yesu chake, nimemfunga kwa muda mrefu, nimemfunga kwa muda mrefu, nimemfunga kwa muda mrefu, nimemfunga kwa muda mrefu. Kwenye ardhi, kwenye shida.
Katika jina la Yesu Kristo
Roho Baba, ingia ndani yake. Roho Baba, ingia ndani yake. Roho Baba, ingia ndani yake. Roho Baba, ingia ndani yake.
Yesu Kristo walianza hapa msalaba kwenye kukomboa nchi ya Ngerengere ikombolewe kwa damu yako katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, nchi ya Bwana, hatima zote, ndoto za wema zilizozikwa jioni ya leo
Roho Baba, ingia ndani yake. Roho Baba, ingia ndani yake. Roho Baba, ingia ndani yake. Roho Baba, ulimwengu Kristo, uponyaji naingiza ndani yake. Yale mashambulizi yanaingiza ndani yake. Yale mashambulizi ya naingiza ndani yake. Nayaondoa, nayaondoa, nayaondoa kwa damu ya Yesu. Nayaondoa kwa damu ya Kondoo. Nayaondoa kwa damu ya Kondoo.
hatima zao zitapika, ndoa zao zitapika, ndoa zao napika, watoto wao napika, zao jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, jioni ya leo, jioni ya leo, achilia familia
Nayaondoa kwa damu ya Kondoo. Nayaondoa kwa damu ya Kondoo. Nampenda kwa damu ya Yesu. Nampenda kwa damu ya Yesu. Neema ya Yesu Kristo ndani yake. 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 Namfungua kwa damu ya Yesu.
achilia,
Namfungua kwa damu ya Yesu. Namfungua kwa damu ya Yesu.
achilia
Namfungua kwa damu ya Yesu.
mabinti wale kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Namfungua kwa damu ya Yesu. Namfungua kwa damu ya Kondoo Mama.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Jehova, asante Yesu Kristo.
Roho Baba, naomba umponye mama yangu. Mfungulie kila jambo lake kwa damu ya Yesu. Fungua hatua zake Baba.
Haijalishi ni dawa gani zilimwagwa, haijalishi ni sadaka gani zilizotolewa, inakomboa ardhi hii, ardhi inakombolewa, ambayo inakomboa ardhi hii, ardhi inakombolewa.
Fungua hatua zake Baba. Mponye kwa damu ya Yesu. Nambariki mama yangu kwa damu ya Yesu. Naingiza moto ulimwengu wa roho. Naingiza moto ulimwengu wa roho. Malaika wa Bwana tembea ndani yake.
Kama familia ilizikwa, inatambikwa.
Malaika wa Bwana tembea ndani yake. Tembea ndani yake kwa damu ya Yesu. Tembea ndani yake kwa damu ya Kondoo.
Kama afya yako ilizikwa, inatambikwa.
Tembea ndani yake kwa damu ya Yesu.
Kama kizazi chako
Fungua mara moja kwa damu ya Yesu.
Mabinti
Nambariki yeye na
kilizikwa,
wote sogea
kizazi chake na familia
inatambikwa.
mbele.
yake kwa ujumla.
Mabinti wote sogea mbele.
Roho Baba, asante kwa damu ya Yesu.
Ipo neema ya Mungu mahali hapa.
Ipore kana mara
Asante Bwana,
Mabinti wote sogea mbele.
ipore kana mara tarimo kana mara
asante Bwana, asante Yesu,
Mabinti wote sogea mbele.
ipora mori kana mama ikara
asante Yesu.
Mabinti wote sogea
mori kana mama.
Nguvu yako iko
mbele.
Mabinti wote tuje mbele.
mahali hapa, nguvu yako iko mahali hapa.
Binti sogea mbele.
Ipora mori kana mama.
Binti sogea mbele.
Yesu Kristo unatosha, Yesu Kristo
Shemori kana mara
Unajijua wewe ni binti, sogea mbele.
unatosha, Yesu Kristo unatosha.
ipora mori kana mara
Wewe ndio mwenye kukomboa.
Unajijua wewe ni binti, sogea mbele.
ipora mori kana mara wa Baba. Asante
Asante Yesu,
Sogea mbele, neema ya Mungu
Jehova kwa damu ya Yesu.
asante Mfalme wa
Ipora
iko mahali hapa.
Falme, asante
mara tarimo kana mara wa Baba.
Neno la Mungu linasema
Jehova.
Ipora mori kana mara wa Baba.
amewaamini wanawake kwa sababu ameachilia nguvu ndani yao ambayo inaweza ikawa wanawake wakawarithisha na binti zao. Mungu ametuheshimu kama mabinti. Shetani naye anatumia mabinti Mungu naye anatumia mabinti. Ukimkuta binti aliyesimama ana uwezo wa kusababisha kitu kikubwa sana katika ulimwengu wa roho, na ukimkuta binti ambaye shetani ameamua kumchezea ana uwezo mkubwa wa kusababisha uharibifu mkubwa sana katika maisha. Hata kama uko nyumbani binti unanisikia, haijalishi wazazi wako wamekukatia tamaa kiasi gani, kwa sababu dunia ya sasa hivi mabinti wengi tumekatiwa tamaa ya kwamba maisha tu, anaenda tu ili mradi aende, lakini yuko Yesu.
Yes.
Wanadamu wanasema mabinti wa siku hizi ni mabinti ambao hawajatulia, lakini Yesu anatuona ni mabinti tuliotulia.
Ipo damu ya Yesu. Ipo damu ya Yesu.
Tukisimama tuna uwezo wa kufanya jambo.
Yes.
Hebu wakina mama mkae nyuma ya mabinti na wakina baba kwa mzigo tunatamani.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Kama mabinti tunapita katika kipindi kigumu, tunapita katika mazingira ambayo ni magumu.
Asante Yesu. Mungu naikomboa. Mungu naikomboa.
Shetani anayatumia, anatutumia kama vile apendavyo.
Mungu naikomboa. Katika jina la Yesu.
Anajaribu kuharibu maisha yetu ya mbele ili aweze kuharibu na taifa.
Katika damu ya Yesu. Asante Yesu.
Na kuomba mama na baba, hebu omba kwa mzigo, omba kwa mzigo.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Yesu anataka kusikia sauti yako.
Asante kwa ajili ya taifa lako. Asante kwa ajili ya mabinti hawa.
Na wewe binti, omba kwa mzigo.
Asante Mfalme Mfalme kwa ajili yao.
Kama haujaokoka, Yesu anatamani aweze kuyapata maisha yako.
Asante kwa ajili ya vizazi vyao. Asante Mfalme Mfalme, maana unatosha. Asante Yesu, maana ulimwagika pale msalabani ili Bwana ukapate kuwakomboa, ili Bwana ukapate kuwakomboa katika jina la Yesu na damu ya Yesu.
Kama haujaokoka, sogea mbele. Kama haujaokoka, sogea mbele ili Yesu akuongoze. Kama haujaokoka, sogea mbele.
Neema yako Baba, neema yako Mfalme, neema yako Jehova, neema yako Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Au kama uliokoka lakini unaona kabisa katika maisha ya ubinti niliyoyapitia papo mahala nimeanguka, Yesu yuko mahali hapa, anatamani atengeneze na wewe.
Asante Yesu Kristo, asante Yesu Kristo, asante Mfalme wa Falme, asante Bwana wa Bwana.
Usimwonee aibu mtu yoyote. Ni swala la maisha yako wewe na Yesu, ni sawa na maisha yako wewe na Yesu tu, wala si swala la maisha yako na wazazi wako. Tunataka tuombe mahali hapa, tunataka tuombe mahali hapa, tuombe kwa habari ya mabinti. Mabinti mtashika matumbo yenu, wakina mama na kina baba. Hebu naomba tukatubu mbele za Mungu, tumwambie Mungu, samehe mabinti, ziko damu nyingi ambazo zimemwagwa.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante
Oh, mabinti wengi wametoa mimba, wameporomosha mimba.
asante Bwana wa Bwana, asante Yesu Kristo, maana unatosha, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Oh, kuomba kwa mzigo, hicho kitu kinamhuzunisha Mungu. Wakati mwingine anashindwa kubariki kanisa kwa sababu ziko damu nyingi zimemwagwa, imefanyika ni sehemu ambayo inazuia uwepo wa Mungu. Hebu omba toba mbele za Mungu, mwambie Mungu tusamehe. Hata kama hauna watoto wa kike, una watoto wa kiume, yamkini kupitia mtoto wa kiume anaweza akasababisha. Mungu yuko mahali hapa, anatamani kuachilia leo.
Yeyote wote, yeyote wote, haijalishi Bwana, yeye ni chanzo, haijalishi Bwana, yeye chanzo kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kila machukizo mbele zako Bwana, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, ipo damu ya Yesu Kristo yenye kukomboa, yenye kukomboa.
Neema ya Mungu iko Yesu Kristo wa Nazareti, tumeenda kinyume na mapenzi yako, tunaomba uturehemu, tunaomba utusamehe.
Kanisa moto, kanisa moto toba kwa ajili ya ukombozi, kwa jina la Yesu Kristo, mahali popote majina yao yalipopelekwa, tunaomba toba, tunaomba rehema, mahali popote hatima zao zilipopelekwa, tunaomba rehema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Achilia rehema zako e Bwana, achilia rehema zako Yesu, achilia rehema zako e Bwana. Yako mazingira mengine kama mabinti tunayapitia, ni mazingira yaliyotengenezwa na wazazi wetu, ni mazingira yaliyotengenezwa na wazazi wetu.
Sogea, sogea, ukombozi wako, ukombozi wako, ukombozi wako ukapeleke kudhihirika katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Zipo kauli ambazo tunazinena juu ya mabinti, hizo kauli zimetengeneza mfumo wa maisha ya kuishi.
Neema yako Bwana, neema yako Bwana, neema yako Bwana, yako Bwana inatosha. Bwana tungali wanadamu, hatuwezi kupona wewe, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, uovu wowote uliofanyika, uovu wowote uliofanyika, Bwana Bwana, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba utakaso, wowote uliofanyika nchi kamili ya kwamba Bwana haiwezekani, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, neema yako, neema yako, neema yako Bwana, katika jina la Yesu, uovu wowote uliofanyika nchi iliyofanyika tuwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tuendelea, tuendelea, iliyofanyika Bwana tosha, Bwana tosha, nafunga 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 mara moja kwa damu ya Kristo.
Ee Yesu, samehe wazazi wetu. Upo wakati wametujengea, upo wakati wametujengea, oh, wametujengea maisha ambayo yanatesa maisha yetu. Yesu tawala, Yesu tawala. Oh Yesu, pita ndani ya mioyo yetu, pita ndani ya moyo wa binti huyu ambaye ameumizwa, ameumizwa na mapenzi, ameumizwa e Bwana. Ee Yesu Kristo, moyo wake umejaa majeraha, moyo wake umejaa majeraha. Yesu, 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 Yesu. Oh, pita ndani ya moyo wa binti ambaye alitoa mimba ili aonekane mwema kwa wazazi wake, aonekane mwema kwa jamii yake, lakini kumbe Yesu anakuhusu, lakini kumbe Yesu anakukosea. Oh Baba, tunasogea kwako kwa nafasi ya wana ambao umetupa, tunaomba toba, rehema na msamaha. Kama mwana mpotevu alitambua ya kwamba amekosa, oh, akasema ya nini niteseke, ya nini niteseke na kuhangaika wakati kwa baba yangu oh, kuna makao yako maisha ambayo naweza nikaishi.
Kila ibada nauvunja mara moja kwa kondoo, nauvunja ulimwengu wa roho nauvunja ulimwengu wa kila laana ya familia, kila laana ya ukoo wake, ile laana ya ukoo wake iliyokaa ndani yake, ile laana iliyomfunga, iliyomwandaa kuwa binti mbaya, ilimwandaa kuwa mtumikia Mungu, imemfunga ulimwengu wa roho, naifunga mara moja kwa damu ya Kristo, navunja mabaya yote juu yake, navunja mabaya yote juu yake, ninatoa mtakatifu kwa kondoo, navunja kwa damu ya Kristo, navunja kwa damu ya kondoo, navunja mara moja ulimwengu wa roho, navunja kwa damu ya Kristo.
Akarudi kwa baba yake akaomba msamaha. Na Bwana, Bwana wa mabwana, Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, tunasema asante Bwana, asante Yesu Kristo kwa rehema zako kwenye maisha yetu. Achilia rehema zako. Kama kuna binti mwanafunzi hapa, shika kichwa chako, shika Kichwa chako, shika kichwa chako, shika kichwa chako.
Neema yako inatosha Mfalme, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Shika kichwa chako kama kuna binti mwanafunzi, kama upo mzazi mtoto wako wa kike ni mwanafunzi, hebu shika, shika kwa ishara ya kwamba unawakilisha kuambia Mungu, mkumbuke mtoto wangu.
Asante Yesu Kristo, asante Yesu Kristo, maana inatosha. Asante Bwana, maana inatosha. Neema yako inatosha Mfalme.
Kama yule baba alimwambia Yesu, sema neno moja tu, mwanangu atapokea uponyaji.
Asante Bwana Mfalme, asante Bwana Mfalme.
Yesu anaweza kutazama imani yako na mtoto wako akapona. Oh Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, umesema kwenye neno lako ya kwamba mlee mtoto katika njia impasayo. Umesema kwenye neno lako tawafanya vichwa wala si mikia. Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, tazama vichwa vya watoto hawa, tazama vichwa vya mabinti hawa. Haijalishi historia za koo zao zikoje, haijalishi historia za koo zao zikoje, ya kwamba kwao hawasomi, ya kwamba kwao hawasomi. Kwako iko damu ya Yesu inayoweza kututakasa, inayoweza kubadilisha historia za maisha yetu. Hata Gideoni familia yake ilikuwa ni masikini, lakini ulimtumia Gideoni, aliweza kuokoa, aliweza kuokoa familia yake. Oh Yesu Kristo akafanyika ni shujaa na taifa lake likapona, familia yake ikaponya. Una uwezo wa kumponya binti huyu, una uwezo wa kumfanya kichwa, una uwezo wa kumfanya kichwa. E Bwana, tunaita mkono wako, tunaita mkono wako, gusa kichwa cha binti huyu, gusa elimu yake. Umesema kwenye neno lako, mshike elimu, usimwache aende zake. Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai.
Asante Yesu Kristo,
Bwana Yesu uliyeweza kuokoa mabinti wengine, oh, uliyeweza kuokoa mabinti wengine ambao mpaka sasa wanajua nira ya maisha yao, wanajua dira ya maisha yao.
katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, hatima zao Bwana tunalinda, tunazikomboa kwa majira yako, kwa majira yako, moto wako, moto wako ukapate kupita kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Tazama mabinti hawa, e Bwana Yesu Kristo wa Nazareti, kakomboe fikra zao, kakomboe akili zao, e Bwana, wakafanyike ni mabinti wa taifa la kesho watakaosimama wakitetea haki yako Kristo, watakaosimama wakitetea haki yako Kristo, watakaosimama katika serikali yetu ya Tanzania wakitetea haki yako e Bwana, watakaosimama kulitangaza neno lako kwa wasiokujua, e Bwana, wapate kukujua.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Mfalme, asante Jehova, maana unatosha, neema yako inatosha, nguvu yako inatosha, kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Shetani anaona vitu vilivyomo ndani yao, anajaribu kutengeneza uharibifu, kuwatengenezea mazingira ambayo yatakwamisha ndoto zao.
Maana neema yako inatosha, neema yako inatosha, neema yako inatosha Bwana.
Nasi tumemtambua, tunawaleta mbele zako, tunawakabidhi kwenye madhabahu yako.
Komboa hatua zao, komboa hatua zao Bwana, komboa hatua zao Bwana, komboa hatua zao Bwana, komboa e Bwana hatima zao Jehova, hatima za elimu zao e Bwana, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Neema yako e Bwana iwatunze, neema yako e Bwana iwatunze, neema yako e Bwana iwe kwao.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Jehova, asante Jehova, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Vijana wa kiume mnaweza mkasogea mbele. Vijana wa kiume mnaweza mkasogea mbele. Kama hakuna vijana wa kiume, wewe mzazi una mtoto wa kiume, hebu ninaomba, tunaenda kuomba maombi haya. Hebu omba kwa kumaanisha. Vijana wa kiume wanapita katika mazingira ambayo ni magumu sana. Sasa hivi shetani anawatumia mabinti. Akishaona kijana ana mwelekeo, anamsogezea binti, anamsogezea Delila.
katika jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu,
Oh, anamsogezea Delila na anakuwa na nguvu mno.
asante Yesu.
Delila anakwamisha ndoto za kijana huyo.
Wewe unatosha Mfalme, wewe unatosha Jehova, kuja waishi, kuja waishi kwa jina la Yesu Kristo.
Delila anakwamisha ndoto za kijana huyo. Sasa hivi shetani amegundua ya kwamba vijana wanaona msaada ni kwa Yesu, naye shetani anawaleta wakina Delila makanisani. Wanajiunga kwaya, wanajiunga praise, lakini nia na lengo waweze kumwangusha kijana, kwa sababu shetani anajua kijana akisimama taifa limesimama, kijana akisimama taifa limesimama. Hebu naomba uende kuomba kwa kumaanisha, mwambie Mungu tunatamani, kamata fikra za vijana, kamata fikra za vijana wa kiume, kwa sababu kijana huwa anatumia fikra kufikiri ili afanye maamuzi. Hebu twende mbele za Mungu kama wazazi, mwambie Yesu, kamata fikra za vijana.
Asante Mfalme wa falme kwa neema yako. Asante Bwana Bwana kwa ajili ya vijana hao.
Vijana hawa wamesimama hapa ni kwa niaba tu ya vijana wa Kitanzania, ni kwa niaba ya vijana ambao hawako mahali hapa.
Asante Jehova kwa ajili ya upendo wako kwa ajili yao. Asante Yesu Kristo, maana ulipokufa pale msalabani ilikuwa ni kwa ajili ya hatima zao Bwana, ilikuwa ni kwa ajili ya Bwana ya wokovu wako Jehova, unaweza ukameteseka mbele zako.
Yamkini upo kijana unanisikia uko uliko, Yesu anakutamani, Yesu anayetaka maisha yako. Oh, shetani asiangamize maisha yako, shetani asiangamize maisha yako.
Tuna leo e Bwana, tuna leo e Mfalme, tunausogeza madhabahuni pako, tunasogeza, tunakuweza Bwana, e Jehova, tunasogeza madhabahuni pako.
Ardhi ya Ngerengere, sikia neno la Bwana. Maadamu ardhi umesikia na una uwezo wa kufanya jambo, tunakwambia sasa kwa neno la kimamlaka, vijana wa Ngerengere ni vijana waliochaguliwa na Kristo.
Tuna leo e Bwana kwa Tanzania, tuna leo e Bwana kwa Jehova, damu yako safi Jehova ikapate kuwasafisha katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, maisha yao e Bwana, maisha yao e Jehova, maisha yao e Mfalme, yafunika na wewe, na wewe katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo.
Yesu, umesema kwenye neno lako, vita vyetu si vya damu na nyama, vina uwezo wa kuangusha kila ngome zijinuazo kinyume na mapenzi yako. Ee Bwana Yesu, kila ngome zijinuazo kinyume na fikra za vijana, Yesu Kristo, tunaziangusha kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Tazama e Bwana hatima zao, tazama e Bwana hatima zao, tazama e Bwana hatima zao, Tazama Jehova,
Yesu Kristo wa Nazareti.
ukaponye Jehova, ukaponye Bwana, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu,
Yesu Ni katika uwepo huo. Hebu mwambie Yesu kwa habari ya wazazi. Sasa hivi wakati umefika, wazazi tumeshindwa kutambua majukumu ambayo Mungu aliwapa. Wazazi mmeshindwa kutambua majukumu ambayo Mungu aliwapa, kwamba mlee mtoto katika njia ipasayo ili asiache hata uzeeni. Wazazi mmeiachia dunia ndio iendeshe watoto. Wazazi mmeiachia dunia ndio itufundishe, na dunia nayo inatufundisha kama inavyotaka. Hebu sogea mbele za Mungu. Mungu asamehe wazazi kwa sababu wameshindwa kukaa kwenye nafasi zao. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, neema yako inatosha Bwana, neema yako inatosha Bwana.
Asante Bwana kwa uaminifu wako. Asante Jehova. Asante Mfalme. Asante Bwana. Asante Mtakatifu wa watakatifu. Asante Yesu Kristo wa Nazareti. Tunasema asante Bwana wa mabwana. Asante Yesu Kristo ambaye fadhili zako na neema yako hazijawahi kupunguka katikati ya maisha yetu.
Asante Yesu.
Kata tamaa ya kwamba hawezi kupona.
Neema yako na rehema yako, neema yako na upendo wako, neema yako na mamlaka yako juu yake, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, ninakushukuru, ninakuadhimisha Bwana, ninakuadhimisha Bwana, ninakuadhimisha Mfalme wa Falme, katika damu ya kwamba kuna uovu ambao unaofanya ambao adui saizi amebadilisha mfumo tu wa uovu, anajaribu kuweka uovu ambao utaonekana kama ni wa kidijitali.
Amekata tamaa ya kwamba hawezi kupona. Achilia uponyaji wako ndani yake. Achilia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Neema yako Jehova ikaambatane na wagonjwa wote. Achilia uponyaji wako ndani.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Zamani watu walikuwa labda wanaingia katika ungo, lakini kuna maisha ambayo unaishi, lakini kuna sauti ambayo inakwambia kwamba kila ambacho unakifanya sio sahihi. Unatakiwa kukabidhi maisha yako kwa Yesu. Kama uko mahali hapa, njoo sogea. Na kama uko mahali hapa unasikia sauti hii, kuna sauti ambayo ndani ya moyo wako kuna kitu ambacho kinakusukuma kukwambia kwamba hicho ambacho unakiishi sio. Bwana Yesu asifiwe. Karibu mahali hapa. Watakuwa kiimba, tutatoka kama dakika 2. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hauko hapa unaisikia, sogeni, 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 tuombe pamoja naye. Tuombe pamoja naye. Tuombe pamoja naye. Tuombe pamoja naye jioni leo. Tuombe pamoja naye jioni leo. Asante Yesu Kristo. Asante Bwana wa Bwana, unatosha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Shetani anapokupa kitu, tambua kwamba kuna hasara nyuma yake. Hajawahi kumpa mtu kitu ambapo afu kukawa na faida mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Atakupa pesa, utakuwa mlevi, utaambulia magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Atakwambia kwamba wewe binti ni mzuri, utajiona wewe kwamba unaweza kuliko wengine. Ule uzuri wako utautumia vibaya, utaambulia mimba, mimba za kusababishia, utatoa hizo mimba. Nikwambia kitu, shetani hawezi akakupa kitu halafu kukawa na usalama nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Yesu yupo, anapokupa kitu kuna kuwa na usalama. Haleluya. Haleluya. Majeshi ya Bwana, tutakwenda kumwombea mtu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kuna mwingine amesikia sauti lakini moyo wako umekuwa mgumu. Lakini jioni ya leo kuna kusudi la Mungu juu ya mtu huyu. Haleluya. Haleluya. Kwa nini ilikuwa imeahirishwa tukabaki hapa? Kuna kusudi la Mungu. Endeni na wimbo. Tutamwombea mtu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaingia kumwombea kwa habari ya uzao wake. Bwana Yesu asifiwe. Nchi ya hii ya Ngerengere ikapata kutapika kila chochote ambacho kimefunga maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kile ambacho Roho Mtakatifu amesema na yeye akamshuhudia. Jioni ya leo Nchi na anga ilishuhudia kwamba yupo Mungu mweza yote. Haijalishi atakutana na hata gani, haijalishi atakutana na ugumu gani, nguvu ya Mungu imfunike, nguvu ya Mungu itembee pamoja naye. Tuingie katika maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu anayeshuhudia ndani ya mioyo ya watu wako, Mungu ambaye unajua kila siri ambazo zimefichika ndani ya mioyo, unajua ni siri gani iliyofichika juu ya mtumishi wako, unajua ni siri gani iliyofichika juu ya mtumishi wako. Nina marehema, nina matoba, nina msamaha, nina marehema mbele zako Bwana, kwa ajili ya mtumishi wako. Leo Bwana ameamua kusimama kwa ajili ya kumwabisha shetani. Leo Bwana ameamua kusimama kwa kusema kwamba Yesu ninakuhitaji, Yesu ninakuhitaji, Yesu ninakuhitaji. Wewe Bwana usitazame uovu wake, usitazame namna alivyokukosea, usitazame namna ambavyo familia yake imeingia katika mateso kwa sababu yake, usitazame vyovyote vile ambavyo amefanyika lango kwa ajili ya mateso juu ya watoto wake, juu ya familia yake, juu ya ukoo wake. Jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, tazama ya kale yamepita, yamekuwa mapya kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ya kale yamekwisha, yamekuwa mapya juu ya familia yake, juu ya hatua zake, juu ya mwili wake, juu ya kazi yake, juu ya mwili wake, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ngelegele, anga la Ngerengere, sikia jioni ya leo, maisha yake yamekombolewa, familia yake imekombolewa, mikono yake imekombolewa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Sante mfalme wa falme, sante Bwana wa Bwana, maana unatosha. Komboa Bwana, komboa Jehova. Ngerengere, tapika kila chochote kilichojificha ndani ya hiyo nchi, chochote cha kwake kirejee kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Rejesha ile miaka aliyoitumia pasipo kukufaa wewe, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sante Bwana, sante Bwana. Endelea tu kuomba kwa ajili yake, endelea tu kuomba kwa ajili yake, endelea tu kuomba kwa ajili yake. Iambie nchi ya Ngerengere itapike kila chochote ambacho ilimeza, ambacho ni cha kwake, ambacho ni cha familia yake, ambacho ni cha uzao wake. Iambie nchi, iambie nchi, maana inasikia, inasikia, inasikia. Unaposema nayo inasikia, unaposema nayo inasikia. Iambie itapike kila chochote kilichochukuliwa, kila chochote alichokiiba, kila chochote alichochukua kikapate kutapikwa. Jioni ya leo, damu ya Yesu ifanye msako, damu ya Yesu ifanye msako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya,